Pia magonjwa ya kinywa tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini, na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo akawa ni kuna sometimes mtu anaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini, lakini siku hiyo tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeiandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti, na tumeweka viwanja vya posta kwa sababu kidogo ni kwa ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipo kuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndiyo nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishia hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hii ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi, na tutakuwa tuna ikianzia kwetu sisi wenyewe, kusema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia yatafaa zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali italifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo, vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi. Sasa wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiji, kwa sababu tumepewa nafasi bure msingi na sekondari, basi na sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi. So kuna wadau tofauti tofauti pia tutawapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni. Mziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani, na vitu ambavyo tulikuwa tuna experience mwanzo, sasa tuna experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia, na billboard na chati mbalimbali ambazo sasa hivi kila ukizitazama huwezi kukosa Watanzania. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba muziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimuziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum Itahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa. Na pia waliitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea.